To be honest, what is wrong with Kenyans? Recently, one of them built his own police station. Another one hung on a chopper. Now they have hit President William Ruto with a shoe. Fear Kenyans.
Mimi ni mwanaume real. Naomba challenge mimi na wewe. Usipolia natoka kwa hiyo room. Mimi hiyo kitu nakula paka na mdomo. Sibembelezi. Nikipata huyu Mama Suluhu Hassan kwanza natangulia kunyonga na yeye kwanza. Ako na ujinga sana. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu matiti yako. Sumia Suluhu Sulume Sulume. Omo simia bagini. Salamia Suluhu Hassan. Tafadhali.
Sometimes naangalianga Kenya hivi naona ni kama Kenya si ya ukweli. Kenya ni place mtu anaboeka. Anachukua simu yake anapigia watu wa kuzima moto. Anawaambia kujeni, harakisheni, ana hadi wanawaambia location. Wakifika wanapata ni mtu mwenye amelewa, amekaa chini, hata hajui mahali yako. Anaulizwa moto iko wapi? Nawaambia tulieni hapo, maybe itawaka. Tulieni hapo. Tulieni hapo, moto inaweza waka. Nyika tu hapo. Acha pia mimi nitulie hapa. Moto inaweza waka.
Hakuna kitu Kenya wameweza kutushinda. Tumewashinda kimaendeleo, tumewashinda kifedha, tumewashinda kiurais, hadi pia Kiingereza tumeweza kuwashinda. Hakuna kitu wanatushinda. Karibu.
Ningependa kusema Wakenya tuheshimini. Wakenya mtuheshimu kabisa, mtupe heshima yetu. Hamwezi kuja kwa taifa letu, nchi letu, alafu mnachora rais wetu vibonzo. Hatutakubali kumchora katuni. Wacha nimkaribishe Madam Mariam Omar Said. Karibu.
Kwanza sijui mbona walimtoa Martha Karua hapa hivi wakamrudisha Kenya ni mzima.
Karua.
Eh?
Karua.
Karua wakamrudisha Kenya ni mzima. Kwanza Wakenya wenyewe walevi. Wakenya wanashinda vilabuni kila siku. Wakenya wako kwenye divai na mapepo, yani Wednesday spirit ile kila siku kila siku. Wakenya wale walevi. Kama ni Kiingereza tumewashinda, Kiswahili tumewashinda, tuna Diamond, tuna Diamond, wao wana nani?
Wana Steve Simple Boy.
Wana Steve Simple Boy.
Willy Paul.
Eh?
Willy Paul.
Willy Paul yule. Kama ni kizungu wa Kenya mkisema kwamba mjui kizungu, tunajua kizungu. We are above you kwa Kiingereza. We are above you are, we are above him, above him Kiingereza, English wise.
Yaani tuko juu yao.
Eh?
Tuko juu yao.
Tuko juu yenu Kiingereza, mtuwezi Kiingereza. Kile ambacho tunawaambia kwamba Wakenya mtuheshimu sisi kama Watanzania na tushasema hiyo.
Tanzania mtu akitaka msichana anamwimbia ngoma tamu. Ati kasupu mwenye sauti nyororo. Unasikia? Ama unasikia ni naye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo? Uliniacha chochoro bila ya godo. Ukikuja hapa Kenya, mwanamuziki akianza atichimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Sauti ya mnyambo. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Tanzania tumepakana na nchi nyingi nyingi. Yaani ukianzia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, sijui Zambia, sijui Malawi, Msumbiji, zote hizo tumepakana. Lakini tuko na jirani huyu. Tuna jirani mmoja tu. We have our neighbor msumbufu ambaye anaitwa Kenya. Huyo ndio jirani, lakini wengine wote hao tumepakana nao tu. Lakini tuko na jirani msumbufu.
Tumeanza kuona mtiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z, Gen Z, Eh?
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Gen Z, Ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi. Nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru.
Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwa ambao wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu.
Suluhu Hassan anachukia Wakenya.
Ni kweli.
Yesu.
Kama gani? Ni kweli.
Ashindwe na Mungu, shetani mshenzi.
Nalofanya ni kulinda nchi.
Wakimaliza kugusika tu nikuone kwa masiki yangu wewe.
Sababu Kenya hakuna kitu inafaidika na Tanzania.
Hapana.
Mtanzania na una hata kisugu.
Kitunguu peke yake. Tanzania bado wako na akili ndogo kama ya kuku. Suluhu Hassan ashindwe.
Ashindwe.
Ni jambo la huzuni sana mimi kama mume kwanza, yani first man katika nchi hii tuipendayo ya Tanganyika, niliona wengine kwenye mitandao wakimtukana mke wangu na kumuita Idi Amin mama, nami wengine wakaingia kwenye mtandao ambao ni nini juu, yani WhatsApp, na kunitumia ujumbe kunieleza kwamba nimpachike mama mimba ili akaweza kutulia. Mkimwangalia mama ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha, yani menopause. Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi. Mimi kama mkate mshindi, yani breadwinner katika familia hii, najitokeza na kuambia kwamba heshima si utumwa. Pia Wakenya na ambao wanaingia uhai, yani live pale kwenye mitandao kama Uso Kitabu, Facebook, na kuanza kuwafunza Watanzania jinsi ya kutupa mawe. Wengine walikuwa wakiwaambia kwamba waweza tupa jiwe likatoa sauti kama firimbi, yani lile jiwe likakupata linakuacha hali mahututi. Mimi najitokeza hapa leo na kuambia kwamba heshima si utumwa. Na kabla sijamalizia,
Mama anasema hiyo box ulikuwa inanika hapo baba.
Enda uchukue bendera ya Uganda na huko Uganda na ukanyagie chini hiyo bendera. Tuone kama utatoka. Enda hapa kwa huyu mjinga Mama Suluhu Hassan. Hii ng'ombe ya Tanzania hii. Kondoo yenye haina mapua. Hii ya Tanzania. Uchukue Mama Suluhu Hassan kumbavu. Mr. Speaker, imefika wakati Maoria lazima wewe nani? Omoshwa na wanyamaza. Don't
Mama Samia, nilikwambia mama, Wakenya usicheze nao, bado State House watakuja. Mama nakwambia achana na hawa vijana. Hawa vijana wa Kikenya watakuvua suruali asubuhi na mapema. Jamani wa Kenya, yani nawavulia kofia ndugu zangu. Yaani account ya polisi wa Tanzania inaonajiita sijui X sijui nini, Wakenya wamepita nayo. Yaani Wakenya nyinyi, ndugu zangu nimewavulia kofia. Oye mazee, hii bendi heshimuni mazee. Yaani within no time unachukua account ya nchi nzima. Kuanzia CID wa Tanzania, uchafu uchafu wao wote mnao Kenya huko Nairobi.
Watanzania wakiongea kizungu wanajiona wasomi sana. Hawajui hiyo ni lugha ya walevi huku Kenya. Hawajui, waambieni by the way, useless.
Sikusoma sana. Nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7.
Kenya ndo taifa pekee kote duniani ambayo kila mtu ni wazimu. Hata rais wa taifa hilo pia naye anapenda mchezo. Kwani baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu kuweza kuzuia Wakenya kufanya biashara katika taifa hilo, Wakenya nao ni akina nani? Wameweza kuingia mtandaoni na kununua tiketi zote ambazo zilipaswa kununuliwa na Tanzania.
Marehemu Mwalimu Nyerere alikuwa anawaambia Watanzania, ukitaka kuenda Amerika usiende mbali, ingia ndege nenda Nairobi uone mambo hujawahi kuona. So Nairobi walikuwa tuko mbele kuliko Dar es Salaam. Hata tukilala usingizi wa Kenya, mtu amke after 25 years bado hamjafika level za Kenya. Nyinyi mnafaa mjue sanaa yenu ni nzuri, kwa sababu Watanzania nyinyi mnapenda umbea, hamna kazi, kazi yenu tu ni kuongea na kupanga sanaa. Sawa, sanaa yenu labda ilikuwa mbele kidogo hapo jana, leo ni mambo ni tofauti. Kenya imeamka, teknolojia za Kenya ziko juu. Nyinyi kweli mmetuzidi vitu viwili vitatu, kama kununua fake views, kupata fake followers. Kuna wasanii wa kwenu ambao ni real, lakini hamwapei ile love yenye mna.
We Samia Suluhu, we huna adabu wewe, we miguu yako imekwenda upande wewe, kichwa kama mbuzi wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao. Sababu yananipata lakini na nyamaza kimya.
Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration ya customs, ukiingia hivi mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano?
We, Mtanzania wakipendana unasikia tupate katoto half caste, katuite papa na mama, lakini Kenya mtapata na nani? Hapa kila mtu ni mkardinali, kila mtu ni manga. Unasikia? Mimi ni manga na kupea ball na kutoka unanipata niko pesa chapa na magoka, sikia sasa ile pesa fulani nimetoka. We, wakilizo. We, nyama ni chache bwana, vitu ni mingi.
Naombeni wabunge tafadhali. Wakenya sisi tunawajua. Wakenya sisi tumekaa nao. Tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku anaweza akatukanwa rais wao, akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali. Tunaomba radhi. Haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu, msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali. Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana hao wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu. Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge, wana haki kila kitu. Mtasababisha mambo kuwa ni mabaya zaidi. Tafadhali, kama wabunge, na mnafahamu kwamba kuna msemaji wa serikali, we mbunge, kuna msemaji wa serikali Na huyu anayesema si msemaji wa serikali, ni mbunge tu, ni wazo lake. Pia tusilichukulie jamani wa Kenya. Please, naombeni. Tunamheshimu Martha Karua, tunamheshimu, tunampenda, ni mtu ambaye ameipigania sana Kenya na mnamheshimu, najua mnampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika serikali ya nchi ya Kenya na Afrika pia. Kwa hiyo kama mnahisi kuna chochote kile tumefanya, tunaombeni tafadhali mambo haya yasiendelee, ili mradi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mlezi wetu, ili aheshimike tafadhali. Naombeni Wakenya jamani, Wakenya nawaomba tena kwa mara nyingine, rais wetu tafadhali, rais wetu tunampenda, msimtukane, msimdhalilishe, msimfanye kitu. Naombeni tafadhali, kama kweli nyinyi wa East Africa, wa Afrika, naombeni turudi katika maadili yetu ya Kiafrika tafadhali. Sina mengi, hayo ndio ninayosema mimi Ostaz Juma Namsoma nikiwa kama Mtanzania mzalendo.
Wakisema one time tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mna
Samia na mimba. Samia ni mjamzito. Mimba haijulikani ni ya yule bonge, haijulikani ni ya Kikwete, haijulikani ni ya Ruto. Ruto Kasongo yeye. Mimba ina maeka eka, ina wanaume 200 kidogo. Samia, acha kufungua hilo likuma lako kama choo cha Tandale, choo cha Kariakoo. Fuzimazima kidogo. Bwana katoka huko Zimbabwe, kaja umemvalia kanga mwenzangu. Kitenge chini, kanga juu. Uko baby, simekula vyako tupige picha. Toka ofisini, hufai wewe kinyago. Ikisema wewe ni malaya bovu najiuza barabarani, nasema najiuza barabarani. Shetani wewe. Eti Rais Mayasi. Huna hata akili kabisa. Sasa hiyo mimba ni ya nani? Ya mumeo, ya Kikwete, ya Ruto? Ama ya nani? Ama yule bonge? Au ni mimba ya nani?
But guys, Kenyans need to come and tell us what is in their blood. What are you guys made of? Tell us, tell us, tell us the secret. What drives you people? Because I've never seen such scenarios anywhere in a long while. Kenyans, are you guys from the same tribe? Are you from the same religion? What type of brotherhood you guys have, man? What is it that you guys do to make you brave? To make you remove that fear? Tell us the secret. As our work is to listen. The rest of East African countries, our work is to sit down and listen. Maybe we just pick a pen and paper and copy some notes from Kenyans. Because, man, these guys are next level. Kenyans. You people have to tell us your secret. Yeah, you have to tell us. You have to tell us your secret. You have to tell us what drives you. While the rest of us in other East African countries, we listen. Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan, all our countries.
We?
Haonekani sana hapa mjini.
Of course, so many things can be doing, so you move from there to there, so, like now, so I'm not living in Tanzania, I live in state, so United Kingdom of America, so kwa hiyo, you know, me as Africa, so but I'm not the Tanzanian people, so but I'm African, you live in South Africa and the United Kingdom of America, and Black America funny because you know my brother Lil Wayne, so kwa hiyo all time nothing live in Tanzania, so kwa hiyo.
Wakenya mmezidi. Hivi sasa Suluhu amfanya nini? Yaani Suluhu ako bize anatafuta suluhisho ya matatizo ya Tanzania. Nyi mshamua tayari. Mwataka nini lakini? Huyu mwanamke hajai kuwa na ugomvi na nyinyi. Huyu mwanamke hajaiongea lolote baya kuwahusu. Shida yenu nini? Mna shida gani? Yaani naomba kimbunga kiwakute. Kiwasombe nyi wote.
Mlifanya nini maafisa wa polisi wa Tanzania? Mulim sexually harass kwa njia gani? Kuingiza vitu katika sehemu ya nyuma na mnamdhulumu kingono na mnamwambia aseme asante, asante Samia, asante Samia, wakiwa na yule mkereketo mwingine ambaye anaitwa Agatha Atuhaire. So sad my friend, so sad actually. Na sasa unajua watu wanaulizana, okay, kwani kuna kitu kingine ambacho Boniface Mwangi na yule mkereketo yu wa kike walifanya? Because wale wengine waliondoka salama salmin na kina Martha Karua, na tuseme kwamba pia wangefanyiwa anything, eh? But mbona kudhulumu mtu kwa hiyo njia? Why? Why do that surely? Why do that? Yani unapitia uchungu ambao hata haungetaka even your worst enemy, yule adui wako.